Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tupo katika mambo ya funga na leo tunaingia mlango wa adabu siyami, adabu za funga. Adabu siyam, adabu za funga. Sheikh anasema yustahabu lisaimi, inasuniwa au inapendezeshwa kwa mfungaji, anyurai, achunge, fi siyamihi, katika kufunga kwake, al-adab al-atiya, achunge adabu zifuatazo. Adabu ya kwanza, as-sahur, kula daku. Mfungaji katika adabu ya kwanza ale daku. Wakad ajma'at al-umma, na wamekubaliana umma mzima wa Kiislam kwa maana ya maulamaa, ala istihbabihi, juu ya usuna wake jambo la kula daku kwamba ni sunna. Maulama wote wamekubaliana kwamba kula daku ni sunna. Wa annahu, na kwamba la ithma ala man tarakahu, hatopata dhambi yule atakayeacha kula daku kwa sababu ni sunna. Sunna ukifanya utapata thawabu, hukufanya wakati hupingi ile sunna hupati dhambi. Ama kama utaiacha kwa kuipinga utapata dhambi. La ithma ala man tarakahu, hakuna dhambi kwa atakayeacha kula daku. Ushahidi wa hayo, fa an Anas radhiallahu anhu, kutoka kwa sahaba Anas Allah mridhie, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani juu yake amesema, tasaharu, kuleni daku, tena ile nyakati ya alfajiri, fa inna fi sahuri baraka, kwani hakika katika kula daku zile nyakati za alfajiri kuna baraka. Hii baraka tufahamu, baraka si kwamba utapata pesa eh? Nasema mbona kuna baraka na mimi nakula daku zote baraka sijaiona. Baraka inakusudiwa hapa baraka ya funga, utamka vizuri, utafunga na nguvu, sawa eh? Hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Lakini nyingine, wa anil Miqdami bin Ma'di Yakriba, kutoka kwa huyo Miqdami mtoto wa Ma'di Yakriba, anin nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Mtume rehma na amani juu yake amesema, alaikum bihadha suhur, ni wajibu wenu kuili daku hili, fa innahu, kwa sababu daku, huwa alghadha'u almubarak, ni chakula kilichobarikiwa chenye baraka. Hadithi hii nayo rawahu an-Nasai, imepokewa na Imamu an-Nasai bisanadin jayyidi, kwa mategemezi mazuri. Wa sababu albaraka, na sababu ya baraka, annahu, ni kwamba yukawi saim, daku litampa nguvu mfungaji, wa yunashituhu, na litampa uchangamfu, ndio baraka yenyewe. Wa yuhawwinu alayhi siyam, na utamregezea, utamuwepesishia lile daku kwake, funga inakuwa nyepesi kwa sababu umekula daku. Bima yutahaqqaqu, sasa daku linahakikika kwa mambo gani? Kwamba daku ni kitu maalumu ndiyo daku, au daku ni nini? Bima yutahaqqaqu, kwa mambo gani litahakikika daku kwamba ukila hilo ndio utaambua umekula daku. Wa yutahaqqaqu suhur, litahakikika daku bikathiri taami, kwa kula chakula kingi. Kila chakula kingi pia umekula daku, lakini wingi wenyewe tufahamiane, sio ule wingi ambao umekatazwa.
Uislamu haukutaka wewe na mimi tule mpaka tule vya kwetu na vya wenzetu. Kwa hiyo kula kingi haikusudiwi kwamba kula kingi ndio ule mpaka uvimbiwe. Lakini hii shekhe anakuja kutuonyesha kwamba tofauti na yale maneno ya mitaani yasemwayo. Mitaani kuna maneno kwamba ukila daku tena asubuhi alfajiri pale usile sana, ule kidogo tu, maana ukila sana utaamka sijui, hasa ukiamka na tumbo limevimba ndio hufunguzi. Tuko pamoja eh? Kwamba ule kidogo sio kweli. Daku linahakikika kama utakula kingi, kisiwe kile kingi kilichopitilizwa na sheria ikawa huna hata pa kupumulia. Min at-ta'ami wa qalilihi, na hata kama utakula kidogo hata tonge moja pia naye utaambua umekula nini? Daku. Si lazima kwamba lazima ule chakula kingi ndio itakuwa umekula daku, kila kidogo hujala, au kila kidogo ndio daku, kila kingi sio daku. Tena walau bijur'ati ma'in, hata kama kwa funda la maji. Umeamka wewe wakati ule alfajiri ukapiga funda la maji, basi pia ni daku hilo. Shahidi wa hayo, fa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kutoka kwa Baba Sa'id al-Khudri Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani yake amesema, as-suhuru baraka, anasema kula daku kuna baraka, fala tadauha, musiache kula daku, walau an yajra, hata kupiga ahadukum, mmoja wenu, jur'ata mai, funda la maji, basi asiwache. Fa inna Allaha wa malaikatahu, kwani hakika Allah na malaika wake, yusalluna, wanawaombea dua malaika, ala almutasahhirina, kwa wale wenye kula daku. Allah haombe dua, yeye anamimina rehema Lakini dua kwa nani? Salatu kwa malaika ni kuwatakia dua. Kwa hiyo Allah na malaika wake wanawatakia rehema. Uzi mweupe minal khayt al aswadi, kutokana na uzi mweusi, minal fajri, kutokana na alfajiri, ibainike, si wasiwasi. Wakala rajulun, na alisema kijana mmoja, li Ibn Abbasi radhiyallahu anhuma, kumuuliza Ibn Abbasi Allah amridhie, alimwambia hivi, inni atasakharu, Ibn Abbasi, mimi nakula daku, fa idha shakaktu, nikipata wasiwasi kwamba asubuhi itakuwa tayari au bado, amsaktu, mie huwa nazuia kula daku, naacha kula daku. Fakala Ibn Abbas, Ibn Abbas akaambia, kul, wewe waacha nini bwana, kula ma shakakta, kula ma shakakta, madhali bado una shaka, huna uhakika, hata la tashuka, mpaka uwe huna shaka, hapo ndo utaacha kula. Wakala Abu Daudi, Abu Daudi akasema, kala Abu Abdillahi, amesema Baba Abdallah, idha shakka fil fajri, atakapotia wasiwasi mtu kuhusiana na alfajiri kwamba tayari au bado, ya akula, atakiwa ale, hata yastaikina tuluuhu, mpaka ayakinishe kwamba imechomoza. Wa hadha madhhab Ibn Abbasi, huu ndio mwenendo anayokwenda nao sahaba Ibn Abbasi, wa Ata na Ata, wal Auza'i na Auza'i, wa Ahmad pia. Wakala Nawawi, akasema Imamu Nawawi, waqad ittafaqa ashabu Shafi'i, wameafikiana wamekubaliana watu wa Kishafi, watu wa Imam Shafi, ala jawazi al-akli, kwamba inajuzu kula lishaki, kwa sababu ya shaka, fi tulu alfajiri, pale mtu anapokuwa na shaka katika uchomozo alfajiri anajuzu kula. Watu wa Kishafi pia wamesema hivyo. Tajilu alfitr, kukimbiliza kufungua, akufutari yani. Tajilu alfitr, kuharakisha kufutari. Narudia tena, kuharakisha huku watu wasifahamu kwa maana kuharakisha kabla muda, kuharakisha kwa maana muda ukifika, ndio inachokusudiwa. Wa yustahabu lisaimi, inasuniwa kwa mwenye kufunga, an yuajjala alfitra, aharakishe kufutari. Mata tahaqqaqa, pale tu itakapothibitika ghurubu shamsi, kuzama kwa jua. Ikithibitika jua limezama, si mpaka usikie honi, maana si mpaka usikie honi kwetu ngine kwambia honi haijalia. Sasa siku ikiharibika honi utakuja futari baadaye, si ndio? Ikilia honi ndio kama adhana, ikilia tu basi utakiela msikiti Allahu akbar Allahu akbar. Siku ikichelewa manake adhana zitachelewa, ndio manake, au vipi? Kwa hiyo nasema wakati tu ikithibitika kwamba jua limezama, wewe unatakiwa ufungue.
An Sahali bin Sa'di, kutoka kwa Sahali mtoto wa Sa'di, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume rehma na amani juu yake amesema, la yazalu nnasu bi khairi, tumeipita hadithi, hawatoacha watu kuwa katika kheri, ma ajalu alfitra, madhali wanakimbilia kufutari. Hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokewa na Bukhari na Muslim. Wayambaghi, na inatakikana, an yakuna alfitru, iwe huko kufutari, ala ratubati, mtu afutarie rutubati, tende zile koroma ndio rutab zinaitwa eh? Lakini witra ziwe kwa witri, ndio ufungulie tende zile koroma, tupo eh? Iwe kwa witri, lakini aidha moja tatu kwa witri. Fa in lam yajid, ndio kama hakupata taratubati tende hizo, basi faala almai, basi afungulie nini? Maji. Sifungulie sigara eh? Watu wengine Allahu akbar Allahu akbar, wafungulia sigara, tio fukundi sigara yangu, sigireti yangu iko wapi? Ta chwa. Akifika msikitini pale, kama hapo mlangoni ndo anazima, aingia msikitini. Sifungulie sigara, fungulia tende, kikosa tende maji. Faala alma. Ushahidi wa hayo, fa an Anas radhiallahu anhu qala, kutoka Anas Allah mridhia amesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alikuwa mtume rehma na amani yake, yuftiru ala ratabatin, alikuwa akifungulia zile rutab, tende koroma, kabla an yusallia, kabla hajasali anafutari. Fa in lam takun, kama hana zile koroma, fa ala tamarati, anakuwa na tamri. Tamri sasa ndio hizi kavu hizi tunazokula hizi, lakini sio kama za kwetu tunakula makapi tu. Tuko pamoja? Akikosa rutab basi tamrati. Fa in lam takun, kama hana tamr basi anakuwa hasa, anapiga hasawati mafunda kadhaa mimai ya maji, fungulia maji. Rawahu Abu Daudi wal Hakim wa sahahahu, imepokewa na Abu Daudi na Hakim na amesahihisha. Wa Tirmidhi, na Imam Tirmidhi, wa hasanahu, na akaisema kuwa hadithi ni hasan. Wa an Salmani bin Amiri, kutoka kwa Salmani mtoto wa Amiri, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakamtume amesema, idha kana ahadukum saima, atapokuwa mmoja wenu amefunga, falyuftir ala tamri, na afutarie tende. Fa in lam yajid tamra, kama hakupata tende, fa ala almai, afutarie maji. Fa innal maa tahurun, kwa sababu maji yanasafisha. Maji ni tahuru, yanasafisha. Yani kuna ibara kubwa unapotakiwa wewe ufungulie tende au maji, kwamba unapokaa muda mkubwa haujala. Tuko pamoja eh? Kuna wanasema kuna urenda renda fulani ambao unakuwa kwenye utumbo, ambao huu unazuia utumbo kutokutoboka kufanya vidonda. Tunaelewana? Ule unapokaa muda mkubwa haujala, unakuwa unapotea. Ukipotea ina maana kuna hatari ya kupata kuchubuka, ndio tunaita vidonda vya tumbo. Na ndio maana hata Kiswahili twajua hilo. Ukimkuta mtu anakaa una bwana wewe utatafuta alsa bwana wewe usikae na njaa sana. Tunaelewana eh? Sasa unapokaa muda mkubwa haujala, halafu ukaja ukaanzia tende, manake inarejesha kwa haraka sana ule ute ambao ulikuwa pengine ushapungua kidogo. Vile vile maji yanarejesha. Je, sigara ndio waumiza zaidi sasa. Kwa hiyo mtu akikosa tende apige maji. Fa innal ma'a tahur. Hadithi rawahu Ahmad wa Tirmidhi, imepokewa na Imam Ahmad na Tirmidhi, wakala akasema hasanun sahihu, hadithi ni hasan na ni sahihi. Wa fil hadithi, na katika hadithi hii dalilun, inafahamisha ala annahu, ya kwamba yustahabu alfitr, inasuniwa kufutari kabla salati almagharibi, wafutari watu kabla kuswali magharibi. Bihaidhihi alkaifia, kufutari kwenyewe kuwe kwa namna hii ya kutumia tende au maji, waanzie hapo. Fa idha salla, akimaliza kuswali, tanawala hajatahu, hapo sasa atakwenda kupata ile shida yake minataami, hapo atakwenda kupakia, akapakie sasa. Baada dhalika, baada ya kuswali.
Ila isipokuwa idha kana taamu, itapokuwa chakula maujuda, kipo. Ikiwa chakula kipo, maliza kabisa, ukaenda kuswali ushamaliza kufutari. Hakipo ndio utaanza hizo tende mbili tatu, alafu ukimaliza kuswali utakwenda kwenye shida yako ya kula huko, utakwenda badilisha mkao huu na huu na huu. Fa innahu, kwa sababu chakula kikiwa kipo, yubda'u bihi, kinatakiwa kuanzwa chakula kuliwa kabla kuswali. Qala Anas, alisema Anas, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema, rehma na amani juu yake, idha quddima al-isha, kikiwekwa chakula, fabada'u bihi, kianzeni chakula kabla salati al-magharibi, kabla kuswali magharibi. Wala tuajilu, wala musiharakishe magharibi kuiswali, an ashaikum, mukaacha chakula chenu cha jioni. Piga chakula kwanza. Rawahu Shaykhan, hadithi imepokewa na mashekhe wawili. Hii ni adabu jamani, eh? Adabu ya pili ilikuwa, ya kwanza ilikuwa ni nini? Kula daku. Adabu ya pili kufanyeje? Kukimbiliza kufutari. Adabu ya tatu, addu'a inda alfitri, kusoma dua wakati unapofungua. Unapofungua funga, unapofutari utakiwa usome dua. Wa athnai siyami, na mule katikati ya funga mle, maanake ule mchana umefunga pia soma dua sana, ni katika adabu, kwa sababu dua za mfungaji zinakuwa hazirudi, tumeambiwa. Rawa Ibn Majah, imepokewa na Ibn Majah, an Abdullah bin Amru, kutoka kwa Abdullah bin Amru bin al-As, mtoto wa Asi, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume amesema inna lisaimi, hakika kwa mfungaji, inda fitrihi, pale anapofungua, da'watun, ana maombi, ma turaddu, hayarudishwi maombi hayo. Wa kana Abdullahi, na alikuwa Abdallah, idha aftara, anapofungua, yakulu, akisema hivi dua yake, Allahumma, e Mola wangu, inni as'aluka, mimi nakuomba, birahmatika, kwa rehma zako, allati, ambazo, wasi'at kulla shay'in, zilizokienea kila kitu, na kuomba kwa rehma hizo, antaghfira li, unisamehe mimi. Akiomba dua hiyo. Wathabata, na pia imethibiti, annahu, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yakulu, ye alikuwa akisema hivi, dhahaba dhamau, imeshaondoka kiu, wabatallatil uruku, mishipa isharoana, maana ishasinza, wengine wasema wa thabata al-ajru, na umeshathibiti ujira insha Allahu taala, akipenda Allah mtukufu. Tuko pamoja? Hadithi hii waruya mursala, imepokewa katika hali ya mursal, annahu, kwamba yeye Mtume sallama kana yakulu, akisema Allahumma laka sumtu, akianzia hivyo, e Mola wangu nilifunga kwa ajili yako, wa ala rizkika aftartu, na kwa riziki yako ndio nimefutaria. Sasa itakuwa vibaya sana uje ufutarie sigara alafu usome dua kwamba riziki yako we ni sigara uliopewa. Halafu baada hapa ndio inaendelea ile inaendelea kile kipande chokipita nyuma dhahaba dhamau wabtallat aluruku wa thabata alajru insha Allah. Warawa Tirmidhi, akapokea Imam Tirmidhi vile vile bisanadin hasanin, kwa mategemezi yaliyokuwa hasan, annahu, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, thalathatun, kuna watu watatu, la turaddu da'watuhum, hazirejeshwi dua zao. Asaimi, wa kwanza mfungaji, asaimu mfungaji, hata yuftira, mpaka afungue. Lakini wakati amefunga pale, dua popote ukiomba wewe hairudi. Lakini wa pili, wal imamu al-adil, na kiongozi muadilifu, dua yake hairudi. Imamu adil, kiongozi muadilifu. Sote humu viongozi, labda kuna wachache humu sio viongozi. Maana ukisema imamu adil waanza kumtupia jicho nani? Dr. Hussein Mwinyi, si ndio? Au kiongozi wa msikiti wamtizama Sheikh Haji hapa, ndio imamu adil. Imamu ni kiongozi, kwa hiyo kila mmoja ni imamu kwa sekta yake.
Na we ni kiongozi huko nyumbani kwako, basi ukiwa adil dua yako hairudi. Tuko pamoja eh? Akiwa kiongozi wa nyumba, akiwa kiongozi wa nyumba kumi, akiwa sijui wa shehia, akiwa wa jimbo, tupo, utapanda mwenyewe mpaka ufike juu, wa wizara, wa kitu gani, al-adil, dua yake hairudi. Huyo wa pili. Lakini watatu akasema wal madhulumu, mwenye kudhulumiwa, adhulumiwaye shekhe akiomba dua yeye tena hata awe kafiri, hairudi dua yake. Adabu ya nne ya kufunga, alkafu amma yatanafia ma'a siyam, kwamba mtu mfungaji anatakiwa alkafu, ajizuie amma, na kila ambacho yatanafia ma'a siyami, ambacho hakitakiwi kinakanushwa pamoja na funga. Alkafu, ajizuie amma, na kila ambacho yatanafa, ambacho hakitakiwi kufanywa maasiyami, pamoja mtu akiwa anafunga, kuna mambo hayatakiwi kufanywa, ujiepushe na hayo. Kwa nini? Anasema asiyamu ibada. Kwanza tujue funga ni ibada, tena min afdhalil qurbati, ni miongoni mwa ibada iliyokuwa bora ya kumsogeza mtu kwa Allah. Ibada hii sharaahu Allahu Taala, ameiwekea sheria Allah mtukufu, lengo ya kuwekwa liyuhadhaba nafsu, kwa ajili ya kulea nafsi, wayuawiduha, na kuipa mazoezi alkhairi, kuizoesha katika khairi. Kwa maana hiyo, fayambaghi, inatakikana an yatahaffadha as-saim, ajihifadhi mfungaji min al-a'mali allati, kutokana na matendo ambayo takhdushu saumahu, ambayo matendo yatakuja kuharibu funga yake, ajiepushe na matendo hayo, hata ili yantafiu bisiyami, aweze kunufaika na funga. Ujiepushe ili unufaike na funga yako. Hujajiepusha manake hutonufaika na funga, utakuwa umejitesa tu bure kukaa na njaa. Watahsulu lahu taqwa, na ili kupatikane kwake ule ucha Mungu, allati dhakaraha Allahu, ambao ameutaja Allah fi qawlihi, kwenye kauli yake aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa waliopita kabla yenu, lengo la'allakum tattakuna, ili muwe wacha Mungu. Kwa hiyo ili ucha Mungu uupate lazima ujiepushe na vitu kama hivyo. Walaisa siyami, na si kufunga mujarradi imsaki, kule tu kujizuia, anil akli wa shurbi, kutokula na kunywa, huko sio kufunga, ambako ndio wengi wetu tufahamu kufunga ni kujizuia kula na kunywa, huko sio kufunga. Wa innama, lakini si vinginevyo, kufunga huwa imsaku, ni kujizuilia, anil akli wa shurbi, kula na kunywa, wasairi, na mengineyo, ma nahallahu anhu, yale ambayo Allah ameyakataza, ukiacha kula na kunywa. Ushahidi wa hayo, fana Abi Huraira, kutoka kwa Aba Huraira, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume rehma na amani amesema, laisa siyami, si kufunga, minal akli, kule kufunga kula tu, wa shurbi, na kunywa, huko sio kufunga, yani wewe umefunga kula na kunywa. Wa innama siyam, lakini kufunga minal laghwi, mtu ni kufunga na michezo ya kipumbavu pumbavu, warafthi, na matendo mabaya, maneno mabaya. Hiyo ndiyo kufunga, kujizuia na laghwi na michezo ya kipumbavu pumbavu. Lakini watu ndio huitafuta kabisa funga. Kama bado mwezi mmoja, watu wanaanza kuandaa michezo ya kipumbavu, wanaanza kwenda kuchonga bao, wengine wanaanza kuchanga karata. Kwa hiyo watu wanafunga wasema uongo. Maana ukikaa kwenye bao na karata ni kwamba wewe utasema uongo tu. Ukicheza bao utasema nina mtaji mkubwa, kumbe futari hujaipata, wasema uongo. Utasema nasafiri, kumbe wala husafiri, uko hapo hapo. Utasema natakasa, wala hutakasi, una nyongo hapo ulipo. Tuko pamoja? Utasema nakula nyumba, kumbe tufali huwezi kulila.
Ukicheza karata hiyo utasema na dume, si ndio? Dume la nini? La ng'ombe la nini? Sema dume la mavi. Sasa dume la mavi, dume gani hilo? Ana dume. Haya, dume la nini? Dume la chupa. We hakuna dume la chupa, wasema uongo. Tuko pamoja eh? Alafu nasema nimekuoa, wamuoa nani? Pengine mwanamume mwenzako au hata ni mwanamke. Sasa wamuoa, hujaposa, hujatoa mahari bwana. Basi ni hayo tu na kupoteza muda basi. Kwa hiyo kufunga ni kufunga michezo laghui zile za upumbavu upumbavu, warafathi na maneno machafu machafu. Na si hatufungi, twafunga leo tutasema maneno mibavu kweli kweli, ndio kufunga jamani. Fa insabaka ahadu, akitokea kukutukana yoyote basi, au jahila alaika, au kakufanyia vitendo vya kijinga wewe, fakul, mwambie inni saimu, inni saimu, jamaa mimi mmefunga, mie mmefunga. Rawahu Ibn Huzaima, hadithi mbona Ibn Huzaima wa Ibn Hibban, Ibn Hibban wal Hakim na Hakim. Wakala, na akasema Hakimu, sahihun ala sharti Muslimi, hadithi ni sahihi kwa mujibu wa masharti ya Imam Muslim. Warawa aljamaa, na wakapokea kundi la maulama, illa Muslima, isipokuwa Imam Muslim. Wamepokea hadithi nyingine an Abi Huraira, kutoka kwa Baba Huraira, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume amesema, man, yoyote, lam yad'a qaula zuri, asiyeacha maneno ya uongo, wala amala bihi, na kufanyia kazi huo uongo, falaisa lillahi haja, basi Allah hahitaji fi an yad'a ta'amahu, kukuachisha we chakula chake mtu huyo, wa sharabahu, na kunywaji chake. Bora endelea kunywa kula kama huwezi kujizuia na haya mengine. Wa anhu, kutoka kwa huyo huyo Abi Huraira, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume rehma na amani juu yake amesema, rubba saim, mara nyingi mfungaji, laisa lahu min siyamihi, hana apatacho katika funga yake, illa aljua, isipokuwa kule kukaa na njaa ili aje afutari uzuri. Wa rubba qaimu, na ya mara nyingi wasimamaji wa usiku, qiyamul laili, laisa lahu min qiyamihi, hana apatalo kwenye kisimamo chake kile, illa sahar, isipokuwa kukesha tu basi, machofu ya kukesha. Hadithi rawahu an-Nasai, imepokea na An-Nasai, Ibn Majah wal Hakim, na Ibn Majah na Hakim. Wakala akasema sahihu ala sharti al-Bukhari, hadithi hii ni sahihi kwa mujibu wa masharti ya Imam Bukhari. Hiyo ilikuwa ni adabu ya nne. Adabu ya tano, asiwak, kusugua meno, kupiga mswaki. Wayustahabu lisaimi, inasuniwa kwa mfungaji an yatasawaka, kupiga mswaki au kusugua meno athnaa siyami, wakati wa kuwa amefunga. Tena wala farq, hakuna tofauti baina awwalu nahari wa akhiruhu, kati ya kupiga mswaki mwanzo wa mchana na mwisho wa mchana, kwa sababu kuna khilafu kishafii kwamba sunna ya mswaki ni kabla zawali tu, sawa eh? Ikishapinduka jua wanasema ni makuruhu kwa mfungaji eh? Lakini wengine wanasema a, hakuna tofauti iwe kabla zawali hata baada zawali. Waliosema baada zawali makuruhu wanasema kwa sababu ukipiga mswaki ile harufu ambayo kuna hadithi al-Qudusi Allah anasema kwamba yeye fami, anasema la halufu fami saimi, ile harufu ya kinywa cha mfungaji atyabu inda Allahi min rihi miski, yapendeza kwa Allah kuliko harufu ya miski. Sasa wakaona wao kwamba ukisugua meno ile harufu utafanyaje? Utaiondoa. Kwa hiyo utakuwa umeondosha kitu ambacho Allah akipenda. Tuko pamoja? Wale waliosema hakujalishi mwanzo wa mchana au mwisho wa mchana, wakasema kwamba hawakatai kwamba kuna harufu ya mfungaji ya kinywa, lakini wakasema ile harufu haiondoki kwa kusugua nini? Meno. Harufu ya mfungaji haitoki kwenye meno, menoni kwatoka harufu ya koya. Twafahamiana? Harufu ile yatoka ndani ya tumbo Kwa yule ambaye aliyekaa na njaa, kwa hiyo ile haiondoki kwa kupiga mswaki. Tuelewana eh? Kwa hiyo ndio maana wakasema wao haijalishi kabla zawali au baada zawali, mswaki upo pale pale kwa mfungaji. Sawa? Qala Tirmidhi, amesema Imam Tirmidhi, walam yara Shafi'i, hajaona Imam Shafi bisiwaki, kupiga msuwaki, awwala nahari wa akhiruhu. Basa ana kauli mbili na maana eh? Hajaona Imam Shafi katika jambo la kupiga msuwaki fi awwali nahari, mwanzo wa mchana, wa akhiruhu, na mwisho wa mchana, hajaona kwamba kuna basa, kuna ubaya wowote. Twaelewana? Lakini anayo kauli nyingine inaonyesha nini? Makuruhu. Sasa hapa mimi sijapitia vizuri nikajua kwamba hii kauli hii ni ya wapi. Ni kauli ambayo alitamka katika alipokuwa Misri au alikuwa Iraki. Maana Imam Shafi au madhhabu Shafi'i yako mawili, kuna madhhabu al-qadim na madhhabu jadid. Madhhabu al-qadim yale yalikuwa Iraki, na hata fiqh ya Kishafi iko hivyo, kuna fiqhun qadim na fiqhun jadid, lakini wengi hatuyajui hayo. Twafata tu akwambia mimi Shafi, sawa we Shafi, wafuata ili unalolifuata, wafuata kwa fiqhi ipi? Fiqhun qadimi au fiqhun jadidi? Na wenyewe hasa wanachokisema kwamba fiqhi inayofanyiwa kazi ni ile mpya ambayo alikuja kuiandika alipohama Iraki akaenda Misri, ndiyo hiyo inafanya. Sasa mimi hii sina uhakika kwamba hii kauli ni kauli ya qadim au ni ya jadid, mie hilo sijalipatia, lakini tujue kwamba atakuwa na hizo kauli ngapi? Mbili. Wa kana nabiyu sallallahu alaihi wasallama, na alikuwa mtume mwenyewe rehma na amani juu yake, yatasawaku, alikuwa mtume naye anasugua meno, anapiga mswaki. Yatasawaku, alikuwa mtume anapiga mswaki, anasugua meno. Wa huwa saimun, hali amefunga, alikuwa anafanya hivyo. Watakaddama dhalika, na limeshatangulia hilo kuzungumzwa, fi hadha albabi, katika mlango huu. Kwa hiyo kubwa, mtu akitaka faliyarji ilaihi, na arudi kwenye hiyo iliyokushazungumzwa huko nyuma. Lakini jengine katika adabu za funga, mtu anatakiwa aljud. Adabu za funga, mtu anatakiwa awe mkarimu. Yani we unafunga halafu ukarimu huna, yani we unakuonekana huna adabu za funga. Maana funga, twafunga kujifundisha huo ukarimu. Katika malengo ya funga mengi, moja ni hilo, ukiacha ile laalakum tattakuna, lakini lengo jingine ni kujifundisha aljud, ukarimu, utoaji. Maana yake kwamba na wewe unaingia kwenye funga ili ukae na nini? Na njaa, uone njaa inavyouma. Basi ikikuuma utafikiria kwamba kumbe kuna watu wakaa siku mbili hawajala, wanakuwaje? Bila shaka utapata huruma na we utakuwa na ukarimu, utawakirimu watu. Ikiwa wewe pengine umefunga ikifika saa 7 tu, hata ukitaniwa tayari wakasirika, basi utapata kujua, je, kuna masikini wanakaa siku nzima hawajala, wengine wanakaa siku moja, siku mbili, wana hali gani? Maanake lazima utajifunza ukarimu. Kwa hiyo katika adabu za funga aljud, unatakiwa umkarimu. Lakini vile vile wa mudarasati alqurani, uisome Qurani vile vile kwa funga, usome sana Qurani. Si kwamba labda ukifunga tu yatakiwa, lakini ukifunga zaidi haya mambo takiwa ufanye, usome sana Qurani. Lakini usomaji upi huo? Ni usomaji wa tadabburi jamani, Aljudu wa mudarasati alquran, ukarimu na kusoma Qurani mustahabani, hivi vitu vinasuniwa fi kulli wakati, kila muda, si lazima Ramadhani tu mtu kafunga, illa isipokuwa annahuma, hakika mawili haya akidu, yanagogotezwa zaidi, yanasisitizwa zaidi fi Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani. Rawal Bukhari, imepokewa hadithi kutoka kwa Imam Bukhari an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah bin Abbas Allah mridhie na baba yake, kala amesema Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume rehma na amani juu yake, ajwadu nasi, ismu tafdhili Alikuwa ni mkarimu kuliko watu wote. Ajwadu nas, alikuwa ni mkarimu kuliko watu wote. Wakana, na alikuwa ajwadu ma yakunu, yani anakuwa na ukarimu kuliko kitu chochote, fi Ramadhani, kwenye Ramadhani, yani ndio anazidi. Hina yalqahu Jibrilu, tena pale anapokutana na Jibril, kwa sababu Jibril ilikuwa Ramadhani hadi Ramadhani tupo anashuka kwa mtume kuja kumsikiliza nini? Qur'ani. Tupo na kuuliza wewe na mie, hilo swali lanihusu wewe, ushasikilizwa mara ngapi Qur'ani na shekhe wako? Au ndo kushakuwa shekhe basi usikilizwa kusikilizwa tena? Hatuna Hakuna shekhe kuliko nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ilikuwa kila Ramadhani shekhe wake hajamsikiliza Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, min alifiha ila yaiha, kutoka alifu mpaka yeye, yani mwanzo mwisho. Tena mwaka ambao anaondoka duniani alisikilizwa mara mbili. Wewe na mie toka ulipo, kama ndo kunhitimu au ulikimbia chamie, tupo ndo uko uko, hujasikilizwa tena Qur'ani na shekhe wako. Hata haya isiwe shekhe wako kusikilizwa Qur'ani, wasikilizwa au ndio wasoma ndivyo tu wewe? Tupo bwana, twakwanga bwana katika kusoma bwana, twakwanga wa kwanza mie, si mwanisikia hapa nikisoma? Lakini na wewe unayejiona kushakuwa fundi, hujawa fundi, wapaswa kusikilizwa na mwalimu ili urekebishwe. Sasa wewe jioni kushakuwa shekhe tu, wakati mtume yeye alikuwa mpaka kafa shekhe wake haja akimsikiliza Qur'an, na mwaka anakufa mara mbili, na sote twajuliwa hilo. Kwa hiyo tunachotakiwa na sisi angalau kila Ramadhani basi tupo tusikilizwe Qur'ani nzima. Nakaa kwa shekhe, unapiga juzuu moja leo nakusikiliza, kesho juzuu nyingine, mpaka ukimaliza Ramadhani ushamaliza, sio? Haya. Wa kana yalqahu fi kulli lailatin, na ilikuwa mtume anakutana na Jibrilu kila usiku, min Ramadhani wa Ramadhani, fayudarisuhu alquran, anasomeshwa nini? Quran kila usiku wa Ramadhani. Fali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo kwa mtume rehma yake, ajwadun bil khairi, mtume alikuwa ni mkimbiliaji sana wa kukimbilia khairi, minarihil mursala, kuliko ule upepo uliokuwa wenye kutembea kwa hali nzuri, wenye kuleta hewa. Mtume alikuwa kuliko hivyo. Adabu ya saba, si ndio? Alijtihadu fil ibada, kujitahidi katika kufanya ibada, tena hasa fi al-ashri al-awakhir min Ramadhan, katika kumi la mwisho la Ramadhani. Rawal Bukhari wa Muslim, mepokea habari Bukhari na Muslim, ana Aisha, kutoka kwa mama Aisha radhiallahu anha, Allah mridhie, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume rehma na amani yake, kana alikuwa idha dakhala Ramadhan al-ashru awakhir, inapoingia kumi la mwisho, ahya laila, akihuisha usiku wote. Ahya laila, akihuisha usiku, manake halali hata kidogo, anahuisha usiku mzima kwa ibada. Tena wa aikadha ahlahu, akiwaamsha na watu wake wa nyumbani. We waja ukilala usiku eh? Sisi kunapofika kumi la mwisho, mtume tunasema, mtume tusome hadithi, mtume ikiingia kumi la mwisho ahya laila, ajasubiri Lailatul Qadri, basi naye wafuata waja msikitini, wachukua chandarua, wachukua na shuka la kujifunika na godoro chako, si ndio tunafanya? Ni ahya laila, usije na shuka, usije na godoro, usije na neti jamani. Na ndio maana ikifika huo usiku sasa kuamshana ni shida.
Utapiga mpaka unapiga mateke, mtu hamki mpaka mwishoni. Tena mtu kwa sababu ya shida una nitaonekana jankilala tu msikitini, ndo atanyanyuka sasa. Kwa hiyo alikuwa aikadha ahlahu, anawaamsha na watu wake. Washadda almizar, na alikuwa anakaza shuka. Hii kukaza shuka imefasiriwa kwa maana mbili, kwa maana ya hakiki na kwa maana ya majazi. Kukaza shuka kwa maana wamefasiri kwa maana anakaza shuka, manake anafunga huko, kakomea. Tumefahamiana? Kukaza shuka manake kumi la mwisho kakomea huku, manake safari za kwenda mjini hakuna. Twaelewana? Mie na wewe wala daku wala futari kwanza kwako. Ukishakula futari ukenda ukalala na mamie sheghele ukakumbatia uzuri, alafu wabeba shuka lako waja zako msikitini. Yeye alikuwa shadda mizara, manake tendo la jimai kwa muda ule wa kumi la mwisho hakuna, ni ibada tu. Lakini shadda mizara pia ikafasiriwa kwa maana ya kukamia, tunaita kukamia Yani kupania au kushamiri katika ibada. Huwa wanasema bwana yule kakaza mkanda, manake kulikamia jambo. Yote hii ni katika tafsiri. Wa fi riwayatin limuslimi, katika riwaya Muslim imekuja kana yajtahidu fil ashri al awakhiri, alikuwa akijitahidi katika kumi la mwisho, ma ujitahidiji ambao la yajtahidu fi ghairi, hakuwa akijitahidi katika kumi jingine lolote kuliko lile. Rawa Tirmidhi, imepokewa na Imam Tirmidhi hadithi wasahahahu, na amesahihisha. An Ali, kutoka na Ali radhiallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, yukidhu ahlahu, akiwaamsha watu wake wa nyumbani, fil ashri alawakhiri, katika kumi la mwisho, wa yarfa'u almizara, na alikuwa akinyanyua mizara yake, shuka yake, manake ananyanyua kwa kuifunga, ndio ile kushamiri katika ibada. Inshallah tuadhini. Mubahati siyami, mambo yanayohalalika katika funga. Mubahatu siyam, mambo yaliyokuwa halali katika funga. Kuna mambo ni halali katika funga, lakini sisi tunaona kuwa si halali, twayaepuka. Anasema yubahu fi siyami ma yaati, inahalalishwa katika kufunga haya yafuatayo. Kwanza, nuzulul ma, kujimwagia maji. Kuna bwana usijimwagie maji ikifika saa 6 bwana, au sio? Fika saa 6 usijimwagie maji unafunguza. Kakwambia nani we? Nuzulul ma'i, kujimwagia maji, wal inghimasi fihi, na kupiga kachombe kwenye maji, kuzama. Usikwanza hata saa 6 hata saa 10. Tupo eh? Muda usinywe maji. Yote ni halali hayo. We ukijiona mbona sielewi elewi, mbona naregea regea sana kikiu, shekhe, ni ruhusa kujimwagia maji kuupa mwili nini nguvu, au kupiga kachombe kwenye maji, usije kwenda kunywa maji kule kisirisiri tu. Tupo eh? Ni halali kufanya hivyo. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu Abu Bakari bin Abdurrahmani, kwa kile kilichopokewa na Abu Bakari bin Abdurrahmani an baadhi ashabi nabii, kwa baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, annahu, kwamba yeye hadathahu, alimuhadithia, faqala, akasema walaqad raaitu rasulallah, kwa hakika mimi nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yasubu ala rasihi almaa, akijimwagia kichwani mwake maji. Mtume mwenyewe anajimwagia maji, wa huwa saimu, tena alikuwa kafunga. Kwa nini kajimwagia maji? Si kajimwagia maji kwa sababu alikuwa na nongo. Minal atashi, kwa sababu ya kiu. Kiu kilimpiga, funga siku ilimkamata sana, akajimwagia maji kupoza kidogo hiyo. Au minal harri, au kutokana na joto lilikuwa kali, kabidi ajimwagie maji. Hadithi rawa Ahmad wa Malik, imepokewa na Imam Ahmad na Malik wa Abu Daudi biisnadi sahihi, kwa mategemezi sahihi. Wa fi sahihaini, katika sahihi mbili imekuja ana Aisha, kutoka kwa mama Aisha radhiallahu anha, Allah amridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume rehma na amani juu yake, kana yusbihu junuban, Ilikuwa anaamka asubuhi akiwa na janaba la halali yake, wa huwa saimun, hali amefunga. Na hilo nalo ni halali eh? Kuamka asubuhi mtu na nini? Janaba la halali yake, haifunguzi funga hiyo. Thumma yaghtasilu, kisha mtume anakwenda kukoga. Fa in dakhala almaa fi jawfi saimi, kama yataingia maji kwenye kinywa cha mfungaji, pengine ndio leo umezamia alafu ikatokezea maji yakaingia, au ndio ulijimwagia yakatokea kibahati mbaya yakaingia kwenye kinywa chako, min ghairi qasdin, basi na kukusudia, fasaumuhu sahihun, funga yake iko sahihi kabisa. Kuna mmoja aliuliza, je, mimi nazamia kazi yangu nkuzamia, si ndio? Liuliza, nakumbuka mmoja, zamia tu shekhe, wala usiache kazi yako kwenda kuvua shekhe samaki, vua zamia, haufunguzi hata kama yataingia maji pasi na makusudio, we funga yako iko sahihi. Lakini jengine, al-iktihalu, kupaka wanja, katika jambo ambalo linahalalika kufanyeje? Kupaka wanja. Kupaka wanja kwa vipi? Lakini jamani, kupaka wanja walkatratu, na kupaka katra, hiyo kitu wanaita katra, nahwa nahwihima, na mfano wa vitu kama hivyo, mimma yadkhulu alaini, miongoni mwa vitu ambavyo katratu, yani kutojeza matone, sawa, kwenye macho, pengine dawa umwa na macho, si ndio? Kutojeza katra matone fulani, pengine ni dawa ya macho ukachojeza. Mimma, katika zile katra ambazo yadkhulu alaina, ambazo zinaingizwa wapi? Kwenye macho, hizi zinafaa. Lakini wanja jamani, wanja, ipo hadithi ya kutia nini? Wanja, lakini hadithi hiyo ni dhaifu. Twafahamiana uzuri, ni nini? Ni dhaifu. Na wakasema wanavuoni kwamba hata iwe imethibiti mtume katia nini wanja, alitia kwa sababu ya dawa, si kwa urembo, kwa sababu dawa ni ati dawa, wanja ni dawa ya macho. Twafahamiana uzuri eh? Sasa sisi tena, mimi sisemi kwamba ndio watu wanakosea, lakini kidogo mimi napata mashaka. Kuta ustadhi kapiga nini kope la wanja, wakati kuna hadithi sahihi ambayo inasema kwamba mtume kamlani mwanamme mwenye kujipamba mapambo ya nani? Ya kike eh? Na wanja mpambo la nani? Tena imehimizwa sana wanawake wapake wanja. Kwa hiyo yahalalika ikiwa wewe kuna jambo limetokezea la kupaka nini wewe wanja, pengine ndo kama hivyo unaumwa na macho, basi halali. Tufahamiana eh? Na kutojeza dawa unaumwa kwenye macho yahalalika, usio kasema mimi nimefunga. Wewe tia tu dawa machoni. Sawaan, ni sawa, au jada ta'amuhu, kama alipata ladha ya ile dawa fi khalqihi, kwenye koo yake, au lam yajiduhu, au hakupata ladha. Kawaida ukitojeza kuna baadhi ya dawa kwenye jicho unasikia mpaka wapi? Kooni. Sasa usiseme nishafunguza, hauna tatizo. Ulitia dawa kwa sababu unauma kwenye jicho, basi haifunguzi, ni halali. Sawa iwe ulihisi ladha ya ile dawa huku kooni au hukuhisi, wewe ni halali, haujafunguza. Kwa nini? Lianna alaina, kwa sababu jicho laisati manfadhan ila aljawfi, jicho si matundu yanayopelekea kwenye jaufu, si matundu ya huku. Na ushahidi wa an Anasi, kutoka kwa Anasi, annahu, hakika yeye Anasi, kana yaktahilu, alikuwa akipaka wanja, wa huwa saimun, hali amefunga. Wa ila hadha, na kupitia jambo hili, dhahabati shafiiyatu, ndivyo walivyokwenda watu wa Shafi. Wa hakahu Ibn al-Mundhiri, na pia akalisimulia hilo Imamu Ibn al-Mundhiri, ana Ata'in, kutoka kwa Ata, wal Hasani na Hasani, wal Nakhai na Nakhai, wal Auza'i na Imamu Auza'i, wa Abi Hanifa na Abu Hanifa, wa Abi Thauri na Baba Thauri. Wa ruwiya an Ibn Umara, na ikopokelewa pia kutoka kwa Abdullah bin Umar wa Anasi na Anasi wa ibn Abi Aufa na ibn Abi Aufa min sahaba, kutoka kwa masahaba wamelisimulia hilo. Wa huwa madhhabu Abu Daudi, na pia ni huo ni mwenendo wa Abu Daudi. Walam yasihu fi hadha albabi shay'un, lakini jamani, anasema lakini hakujasihi katika mlango huu chochote. Hayo mambo ya kutia wanja yametajwa, zipo hadithi, lakini hakuna hadithi iliyokuja kusihi katika jambo la kutia nini wanja, ila hukatazwi kama ni dawa. Twafahamiana uzuri. Haikusihi anin nabii, kutoka kwa Mtume sallama, kama kala Tirmidhi, kama ambavyo hilo amelisema Imam Tirmidhi, usahihi wa hilo kwa Mtume hakuna. Sawa eh? Katika jambo ambalo halali vile vile alqubla, kupiga busu, lakini tahadhari. Kupiga nini? Busu, sijui kuchumu, sijui nasemaje. Kuchumu eh? Kupiga busu bwana wewe. Kwa kiita kuchumu chumu, mimi nasema kupiga busu ni halali, lakini kwa mtu halali yako vile vile. Sio kasema tumesoma kupiga busu halali ndio kapiga watu mabusu tu. Mtu akiwa kafunga basi halali kumpiga mtu busu ambaye ahalalika kumpiga nini? Busu. Liman qadara, lakini hii si kwa kila mtu, ni kwa yule ambaye ana uwezo ala dhabti nafsihi, kuidhibiti nafsi yake. Kama huwezi, haramu. Usije ukaja ukapiga busu ukaja taka na mengine. Tuko pamoja eh? Utakuja funga miezi miwili. Ehe. Kwa hiyo ni kwa yule ambaye kadara, aliyekuwa na uwezo ala dhabti nafsihi, kuidhibiti nafsi yake. Fakad thabata an Aisha, imethibiti kutoka mama Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume yuqabbilu, akimpiga busu, wa huwa saimu, hali amefunga, wa yubashiru, akimhagi, akimkumbatia mkewe, wa huwa saimu, hali kafunga. Kwa anayeweza kumiliki. Kama huwezi, usijejitia kujikumbatia, una control, ukaja shindwa njiani, yaja kufika balaa kubwa. Wa kana amlakukum liirbihi, lakini anasema lakini yeye alikuwa amekupiteni nyote kumiliki irbihi, kumiliki matamanio. Mtume alikuwa anaweza kuyamiliki. Shekhe alikuwa yani ana subira hali ya juu. Maana jamaa huyu tunavyoambiwa amepewa nguvu ya wanaume kama 40. Haya, mie na wewe yeye mmoja haya kunini mpaka si utafute na dawa kidogo busti busti, si ndio eh? Na washindwa kujizuia. Mara akamatwa na mtoto wa watu mdogo, mara saa nyingine umekamatwa na kuku wa watu, tupo eh? Yeye ana nguvu za wanaume 40, lakini anampiga mke wake busu, anamkumbatia huku kafunga, na hendi kutaka mengine kufunguza funga yake. Kwa hiyo shekhe, wewe na mimi bora achana na hivyo vitu. Wa an Umar radhiallahu anhu, kutoka na Umar annahu qala, amesema hashashtu yawman, hashashtu yawman, yani nilisisimka. Unajua kusisimka ile wanaume kusisimka, hashashtu, tuko pamoja? Anasema hashashtu yauma, nilisisimka siku moja hivi, faqabbaltu, nikabusu, wa ana saimu, hali nimefunga. Fa ataitu nabiy sallallahu, nikaenda kwa mtume safa, qultu, nikamwambia sana'atu al-yawma amran adhima, sallallahu, leo nimefanya jambo kubwa sana. Haya lipi? Asema qabaltu, nimebusu, wa ana saimu, na mimi nimefunga. Maana jamaa alipigwa na msisimko, akabidi ende akafanyeje? Kabusu, lakini hakumaliza mambo na yeye. Faqala Rasul sallallahu, mtume akamwambia araaita, waonaje, lau tamadmadta bimai, kama ulisukutua maji, wafunguza, chukua maji ukasukutua alafu ukatema, waonaje? Wa anta saimu, hali ukiwa umefunga, kuna tatizo hapo? Qultu, nikajibu la ba'sa bidhalika, hakuna ubaya kusukutua eti mtu kafunga. Qala, akamwambia fafima, sasa hili unazuia katika ubaya katika nini sasa? Fafima, na hili uko wapi nalo, kwamba wewe umekwenda kubusu, kuna ubaya gani? Ni sawa sana mtu kwenda kusukutua maji alafu akatema. Qala Ibn al-Mundhir, akasema Ibn al-Mundhir, rakhasa Fil qiblati, ameruhusu katika kupiga busu Umar, Sayyidina Umar wa Ibn Abbas pia wa Abu Huraira wa Aisha wa Ataa, watu hao jamani, wa Sha'bi na Sha'bi wal Hasani na Hasani wa Ahmad pia wa Ishaqa. Wa madhhabu al-Ahnafi wa Shafi'ia, lakini madhehebu ya Kihanafi na Kishafi annaha tukrahu, wao wanaona ni makuruhu. Lakini kwa nani? Ala man harakat shahwatuhu, kwa yule ambaye tayari shahwa yake ishaanza kuharakati, ishaanza kusisimka, huyo kwake makuruhu asifanye. Wala tukrihun li ghairihi, lakini si makuruhu kwa mwingine ambaye yeye shahwa yake haijafanya harakati. Lakini al-aula, lakini kilichokuwa bora pamoja na hivyo, tarkuha, ni kuachana na hilo jambo. Wala farqu baina shaykhi, na hilo hakuna tofauti kati ya mtu mzima wa shabi na kijana, fi dhalika, kwenye hilo, awe mtu mzima awe kijana, muda ambao aweza kumiliki basi halali kwake. Walitibaru bitahriki ashahwa, kinachozingatiwa hapo ni ile kutikisika shahwa yake. Si unafahamu kutikisika eh? Hicho ndio kinazingatiwa. Ukiona kwamba bwana watikisika shahwa, bora achana na hilo jambo. Wa khawfu linzali, na kuhofia sasa kushuka shuka vitu hapo sasa wewe kiba kuna hayo we usifanye. Fa in harakati shahwa shabu, ikitokea kutikisika ile shahwa ya kijana au shaykhin qawi, au watu wazima wenye nguvu, maana wako watu wazima kama hao, basi kurihat, hapo sasa itakuwa ule uhalali utaondoka, itakuwa ni makuruhu. Ikiwa kwamba yeye kubusu kwako ndo kutapelekea kunyanyuka. Wa in lam yataharakaha, kama itakuwa hakuna kutikisika li shaykhin, kwa mtu mzima au shabu dhaifi, au hata kijana ambaye kidogo mdhaifu, akinasie vijana wa siku hizi, lam tukrahu, hakuna umakuruhu. Lakini wal aula, kilichokuwa bora, tarkuha, ni kuachana na hilo jambo. Wa sawa'u nisa wa qabbala al khad, awe amebusu shavu au alfam au naita sijui nini lips, midomo sawa, au ghairihima, au mebusu mengine yasiokuwa hayo, yote ni sawa tu. Wa hakadha, hivyo hivyo, almubasharatan biliyadi, kumgusa kwa mkono, walmuanaka, na kukumbatia, lahuma, kwa wawili hao, shekhe na kijana, hukumul qubla, mambo hayo yana hukumu ile ile ya kubusu. Naona muda au unasemaje? Au bado kidogo? Haya, tuwekeni hapo, tutakuja kuendelea rukhsa ya mubahala 4. Wallahu a'lam.
Sheikh, kuna swali kwako.
Naam,
Kuna kauli kwamba hii kuhusu busu kwamba ni hususia kwa mtume peke yake, sisi wengine haituhusu.
naona jawabu tushalipata hapa leo. Au hatujalipata jamani? Anasema shekhe kwamba kuna kauli za watu kwamba wanasema hii kubusu ni hususa kwa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naona jawabu lake tushalipata hapa kwamba si nini? Si kwa Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, wameruhusiwa. Omar tumeona hapo kabusu, si ndio? Alitikisika, kunafahamu kutikisika kwenyewe eh? Asema akenda akabusu, akakumbatia, alafu akajishtukia nishafanya kosa, akaenda kujishtaki mwenyewe kwa nani? Kwa Mtume. Mtume akamwambia, unaonaje kama ukisukutua? Sisi tumesoma sasa hivi eh? Engemwambia Mtume kwamba ili wewe ilikuwa likuhusu bwana, ila kwangu peke yangu. Zile dalili zote tulizosoma hapa zaonyesha wazi kwamba hii sio hususia kwa Mtume, ila ni hasu kweli. Wajua kuna mambo yanakuwa ni amun na kuna mambo ni khas, na kuna mambo mengine ni khasu min jiha, lakini wa amun min jiha. Kama hili ni khasu kweli, lakini kwa upande fulani, lakini ni amu kwa upande fulani. Tuko pamoja? Khasu kivipi? Kwamba ni khasu kwa wale wenye kujiweza. Ndio tumeona hapa kwamba hili jambo lipo, Lakini kwa watu maalum ndio hasu. Watu gani? Ni wale ambao wanajiweza kumiliki nini? Matamanio yao. Lakini ni amu kwa hao. Tuko pamoja eh? Kwa unaweza kusema ni khasu min jiha, lakini wa amu min jihatin ukhra. Ni khasu kweli, lakini sio khasu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni khasu kwa wale ambao wanaweza kumiliki nini? Matamanio yao, kwamba yeye ana uwezo wa kumbusu mkewe, ana uwezo wa kumkumbatia, halafu asijetaka mengine. Ni hususa kwa hao wale ambao wao hawana uwezo huo, kwamba wakilifanya hilo itakuja toka mengine, kwao wao hawa haliwahusu hili jambo eh? Ni sawasawa na ile sheria ya Mtume sallama aliyokwenda akakuta watu wamezunguruka mchana, kuna mtu kazungurukiwa, watu wampepea. Alipofika auliza, haya vipi? Aambiwa huyu anasafiri halafu anafukafunga. Jamaa anasafiri alafu kafanyaje? Kafunga. Kwa hiyo ngoma ikamdondosha. Mtume akasema si kheri kufunga mtu akiwa na safari, si kheri kufunga mtu akiwa vipi? Safarini. Hii sio kwamba ni khasu wala sio nini, ni khasu min jiha, sio kwamba kila aliyekuwa msafiri si kheri kufunga. Kwa nini? Kula. Si kheri kufunga mwenye safari ambaye yuko na mazingira kama ya nani? Kama ya yule, kwamba yeye hawezi kufunga akiwa na safari. Kwa hiyo ni hasu kwa wale ambao hawawezi kusafiri hali wamefanyaje? Wamefunga. Ni hasu kwa wale, lakini ni amu kwa hao wote. Tuko pamoja? Lakini kwa wale ambao wao waweza kusafiri na funga zao wakafunga, sio shida, wao hawaingii kwenye ile sheria. Tupo eh? Kwa hiyo na hili ni vile vile sio hasu kwa Mtume sala, ni hasu kweli, lakini ni hasu liman qadara au liman amlaka liirbihi, kwa yule ambaye anaweza kumiliki nini? Hisia zake. Ni hususa kwa hao, lakini sio hasu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Tumefahamu shekhe?
Salamu alaikum. Sheikh,
Na
nilikuwa naomba ufafanuzi kidogo katika hii hadithi ya Mama Aisha tuliyoisoma hapa kuhusu kwamba Mtume aliamka asubuhi akiwa na janaba. Sasa nataka kujua hii ilikuwa ni funga ya sunna ama ilikuwa ni faradhi au hii, ikiwa kama itakuwa ni faradhi, maana yake funga inaanza alfajiri. Sasa je, na hapa aliamka akiwa na janaba, je, hapa kulikuwa kuko vipi baina kuswali na kufunga na huku ana janaba? Vitu hivi vilifanyika fanyika vipi? Au havibatilishi labda funga kwa kuwa na janaba, haibatilishi funga yake? Kwa naomba ufafanuzi kidogo.
haya, kuamka na janaba Mtume sallam, kwanza tusifahamu vile tunavyofahamu sisi. Sisi tunafahamu kwamba kaamka na janaba saa 4. Tupo eh? Hadithi imekuja yusbihu, aliamka asubuhi na janaba, alafu akaenda kufanyaje? Kukoga. Manake alikwenda kukoga, baadaye akaenda kufanyaje? Kuswali. Tupo eh? Kinachokusudiwa kwenye hadithi ni kwa maana funga ina muda wake. Sio tupo pamoja eh? Muda wa funga tumeona hata yatabayana lakumul khaytul abyad min alkhaytil aswad min alfajiri, si ndio? Kwamba ikichomoza fajr sadiki pale muda wa kula au kufanya lolote lile ambalo lafunguzisha halitakiwi tena. Ukilifanya pale, maanake funga itakuwa nini? Batili. Kwa hiyo hadithi inachotuonyesha kwamba yeye alifanya jimaa huku nyuma, na hii haijalishi iwe ni funga ya faradhi iwe ni funga ya nini ya sunna, yote ni sawa tu. Alifanya jimaa huku nyuma ndani ya ule muda tulioambiwa alana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum, tuko pamoja eh? Alifanya hilo tendo, lakini alipolifanya akalala na janaba lake mpaka ukafika ule muda ambao sasa ilitakiwa watu wafanyeje?
Wajizuie kula ambao ni muda wa kuswali. Sasa yeye ndio kaamka muda ule, akenda akakoga, akenda kufanyeje? Kuswali, kuonyesha kwamba lile janaba alikaa nalo mpaka ule muda ambao kikawaida ilikuwa si muda tena unaoruhusu kula, lakini funga haikufanyeje? Haikutenguka. Maana yake sasa hii inatupa hivi kwamba ikitokea kwa yoyote mathalan alifanya jimaa usiku wa funga, iwe ni Ramadhani iwe ni sunna, tuko pamoja eh? Lakini akalala, pengine usingizi ukamchukua, hata kaja kamka saa 4, si alilala? Basi funga yake itakuwa vipi? Haijafunguzika, funga yake iko sahihi. Hiyo saa 4 atakayoamka iwe saa 7 ndo kaamka kwa mfano, si ndio? Funga yake iko pale pale, atakwenda kukoga janaba muda huo na ataswali swala alfajiri kama hajasali, maana alilala. Tuko pamoja eh? Funga haibatiliki kwa sababu mtu alikuwa na nini? Janaba. Wakati janaba hili kalipata wapi? Nyuma ya muda. Tuko pamoja jamani? Kalipata nyuma ya muda, lile la kuingilia. Lakini haya janaba kalipata ndani ya muda, lakini si la kuingilia, pia nalo halifunguzi. Janaba la ndani ya muda eh? Si pengine umeamka mchana ukasema ngoja nikalale kidogo funga nipata, au sio? Kuna wale wake wa usingizini mara huja wale, au sio? Wakija wale wa usingizini nao vile vile shekwa. Tuko pamoja eh? Wallahu a'lam.
Namna mimi inshallah.
Haya, inshallah kwanza tunaanza pale. Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mwalimu, kwa mujibu wa hadithi zilivyokuja, inaonekana baadhi ya maeneo au baadhi ya nyumba za ibada, misikiti, swala ya magharibi maanake haitendei haki. Sasa sijui kwa namna gani tunaweza kuweza kurekebisha hizi hali kwenye jamii zetu, kwamba labda hizi hadithi watu hawazioni kwamba kula itangulie ndio swala ifate. Nakuta swala ya magharibi inaswaliwa hata dakika 5 haifiki siku nyingine, watu wamemaliza wanaondoka,
Wakakimbilie kula.
wakimbilie kula. Sijui inakuwa kuwaje kwenye mazingira haya.
Kwa kweli hili ni tatizo kweli tunalo magharibi, ni kweli katika baadhi ya misikiti. Kuna baadhi ya misikiti shekhe hawana hichi kitu. Maana nakumbuka kuna siku nilialikwa kuftari Mbweni kule, si msemi aliyenialika. Sikio nilipata shida kidogo mie, maana nishazoea ndo huku kwetu. Pofika nimefika muda wa adhana, nikakimbilia msikitini. Nafika msikitini watu siwaoni mle msikitini. Mimi nimetulia tu mle, nasema vipi watu washatoka washasali. Mara kuna jamaa akaja akaniita, shekhe njoo huku. Ule msikiti una kama huo huko nyuma huko. Kwenda jamaa watu wamekaa wametandaza sahani, hata hawana habari kama kuna kuswali magharibi. Tayari watu wanafutari kabisa. Basi tukafutari tena, wala hawana pupa kabisa, kidogo kidogo, sio wanakula tende mbili mbili. Kuna sahani kabisa zimewekwa za tende, sijui kaimati, sijui sambusa, sijui nini. Si wajua wenzetu wa kule kidogo, wenzetu kidogo kidogo wamekuwa vizuri vizuri eh. Sasa mie pale nikaa najifanyia najipasha sasa. Sasa najiuliza kwa nilikoalikwa nikifika si watu watakuwa shafutari. Kwa hiyo kuna baadhi ya misikiti shekhe wanazipa haki yake, lakini kweli misikiti mingi tunakuwa twadonoa donoa, na hii inapelekea tuzidonoe swala za magharibi. Leo tutapiga ina atainaka alikuwa mbio mbio, Allahu akbar, Allahu akbar, ili ukimbilie. Na huko nyumbani kwenyewe kuna watu hata hawaswali. Sema mimi nikipiga wadhuha huku waliokuwa hasali kishamaliza zile futari nzuri nzuri ndo anaanza kula yeye. Kwa ufupi shekhe, hilo jambo lipo. Twafanyaje? Tunapaswa tuelimishe watu. La kufanya ni kuwaelimisha watu, tupo eh? Basi wakalifahamu hili alafu likafanyiwa kazi. Lakini kazi tunayo, kazi ipo mpaka waelewe, kazi ipo. Maana kuelewa waelewa, kukubali maana kila mmoja ajua, na hata kusomea hadithi kwamba awal kul, au sio? Klasi hadithi ni maneno, lakini awal kul ajua kila mmoja awal kul anakwambia. Lakini kuamini sasa ndio shida. Wallahu a'lam. Naam sheikh wangu.
Ni kwamba kama vile ulivyosema kwamba Mwenyezi Mungu hana haja ya kuacha mtu chakula chake Na mambo yake kwa kufunga na huku analeta maneno machafu, na funga zetu ndio kama hivyo, vikao vyetu tunanunua karata nini kama ulivyosema mfano. Sasa mfano kwa mtu ambaye kaingia sana kwenye mambo haya ya maneno machafu na nini, sasa akaona anachafanya madhambi sana miaka mingi ya Ramadhani. Sasa mfano ataka kutubia afanyeje na Ramadhani yake pengine imechafuka kwenye siku nyingi, miaka mingi kwa maneno machafu?
Toba shekhe, hakuna kufanya nini. Toba ni sharti zake zile zile tatu. Tupo ang'oke kwenye lile kosa, tupo ajute kwa nini kafanya, lakini aeke azma kwamba hatorejea tena. Na tulisoma hivi juzi hapa kwamba Allah ukitubia kweli kweli, yubadilullahu sayiatihim hasanat. Allah akiridhika na toba yako, Allah lile kosa lako lageuzwa kuwa nini? Jema. Hichi ndio cha kufanya basi. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.